Baba mchungaji, wale wanaosali katika kanisa lako tutakuletea, tukwambia hao wanajifanya Wakristo, hakuna Wakristo wanafanya vitu vya namna hii. Bwana Yesu hakutuagiza tufanye namna hii. Watu wanacheza bao kutoka asubuhi, marufuku. Hakuna kucheza bao, hakuna kucheza pool hapa asubuhi, hakuna kucheza. Kuna mtu anabisha? Kuna mtu tu anabisha hapa, anasema mzee, hapo umekosea, ulikuwa unaongea vizuri, sasa umekosea. Jifanye tu unanyosha shingo tu kidogo. Alafu usikilize mtiti wake hapo utakapotembea. Inatosha. Wewe saa 1 nguchu, saa 2 nguchu, saa 3 nguchu, saa 4 nguchu, saa 5 nguchu, saa 6 nguchu, saa 7 nguchu, saa 8 nguchu. Alafu unajiita mke wa mtu au unajiita mme wa mtu au unajiita mtoto wa mtu. Ukishakunywa pombe mpaka umefika hapo, umekosa direction, na humo humo kwenye hizo pombe ndiko ambapo kumefanyika vikawa viota na vichaka vya kuficha watu ambao wanakwenda kufanya haya mambo tunazungumza hapa. Wananchi wa Mtendeni, mnisikize vizuri. Hakuna nchi imewahi kujengwa na walevi. Mimi sizungumzii wanywaji. Wanywaji ni kitu kingine. Mnywaji ni mtu anakata kiu. Mlevi ni mtu anakunywa amesahau mama na watoto kule nyumbani wanapata taabu. Hawa kina mama hao ndio wanaopata shida hapo. Hao watu wote hao kusanya wote, sukuma ndani, piga bangili kule ndani mpaka aenda akakiri dhambi yake, alafu amalize. Kwanza mnaposafiri, msafiri mkihakikisha kwamba mmepeleka hela zote benki. Sasa wewe kijiji kizima hapa Mtendeni wote unataka wajue kwamba una hela. Haki ya Mungu, mimi nitakupiga, nitakulipa tayari. Mimi na hela kama serikali ya Zambia. Unajua huyu anaanza kutuletea kwa sababu hela zina tabia ya kuwasha. Unataka kila mtu, hata manager wa benki akupatia shilingi 10,000 10,000. Unawabadilisha. Anataka hapa paonekana kama jipu. Unaona kumbe ni hela. Ufito wa suruali ukae pembeni, watu wote wanajua nina hela. Mimi nitakupiga, nitakulipa, nitaweka advocate kutoka Afrika ya Kusini. Ndio maneno ya watu wenye hela. Ukishasema hivyo wewe ni target ya hawa jamaa wanaozungumza hapa. Na sisi wenyewe tumejiachia mno. Yaani wewe angalia nyumba zetu zilivyokaa hizi hapa. Hakuna hata kafensi, hakuna hata waya, hakuna hata mbwa, hakuna hata mchongoma. Basi unaweza kusema hapa town. Basi tukilala basi situshituke shituke basi usiku saa 10 tufungue mlango. Alafu ule mlango turushe, alafu unakuwa alafu unapiga tochi moja yenye mawe kama sita hivi. Unamulika, unasikia jamaa anasema bwana hino hapa atakufa mtu. Naondoka. Na wale jamaa wanaingia na chuma pale. Wale wa jamaa wanapopanda kwenye ukuta, sio kwamba hawajui kwamba ukuta huu una chupa, wanajua una chupa. Wanafahamu. Nisikize vizuri mwana Kanyenye. Wazee wa kazi wakija wale huwa wanaweka magunia kwenye zile chupa. Wanadandia, wanaruka, wanakwenda ndani, wanadandiana kwanza, alafu wanaruka wanaingia ndani. Shida inayokuja kwao wakati wewe mzee wa kazi huko kule na rungu au na bastola au na mbwa, na wao wameshafungasha mzigo. Je, huu ukuta wakati wa kurudi tunaweza tukaupanda? Hiyo ndio issue. Sasa kuna mtu anasikiliza anasema, mkuu wa mkoa, mbona unaongea kama vile una uzoefu? Utafikiri mimi nakaa hapa nasoma Biblia. Sifanyi biashara za namna hiyo. Watu wanaandika, oh, hiyo sio kazi ya mkuu wa mkoa. Kazi yangu ni nini? Kama kazi yangu mimi hapa watu wanaibia, wanakwenda kanisani wanakwenda kuiba viti. Alafu oh, hiyo ni kazi ya mapolisi. Mimi sifanyi kazi ya namna hata siku moja. Mimi nabeba dhamana. Hapa akifa mtu mmoja hapa, mimi naulizwa kwa nini huyu mtu kafa? Nasema uongo wananchi. Siwezi kukaa kwenye kiti cha kuzunguka, mimi nazunguka kwenye kiti tu, mimi mkuu wa mkoa wa watu wanaokufa. Mwisho muiteni mkuu wa mkoa, mnakaa hapa mnaanza nyimbo, mbinguni kuna makao mazuri sana. Nani anafanya biashara namna hiyo? Mnahama Kanyenye, mmehamia mbinguni. Mbinguni watu hawafi. Kule mbinguni kuna umilele. Ukishafika mbinguni kule unakutana na malaika, hawaoani wala hawaolewi. Habari imekwisha. Hii habari yote hiyo unazungumza hapa, udokozi, watu wamechukua panchi, tochi, wamechukua nini, umenyang'anywa sijui pochi imeondoka. Ni hapa. Kuna shida gani kusema Kanyenye kuna makao mazuri sana, tukaishi vizuri hapa. Kule mbinguni tumwachie Mungu na malaika na watakatifu wote wanakaa kule. Hii tabia hii inayosema hapa itazuia hatutafika huko.